Wakati wa kuomba, hawana wakati wa kufunga,
They don't have time to fast. They don't have time to seek the face of God.
hawana wakati wa kutafuta uso wa Bwana.
They only have time for the things of the world.
Wana wakati wa mambo ya dunia,
They have time for their sherehe hizo.
wana wakati tu wa sherehe zao,
They have time for their weddings.
wana wakati tu wa sherehe zao za harusi,
They have time for their work.
wana wakati tu wa kazi zao,
They have time for their money.
wana wakati tu wa pesa zao, wana wakati tu na watoto wao,
They have time for their children. They have time for their families.
wana wakati tu na familia zao,
But they don't have time for God.
lakini hawana wakati na Mungu.
Where is the 10% of each and everything?
Iwapi fungu la kumi wa kila kitu?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The 10% of our time,
Fungu la kumi ya wakati wako,
the 10% of our harvest,
fungu la kumi ya mazao yako, mavuno yako,
the 10% of our money,
fungu la kumi ya pesa yako,
the 10% of our livelihood.
fungu la kumi ya hali yetu ya maisha.
Where is the 10%?
Iko wapi fungu la kumi?
We are not being asked about the 20, 50, 60. We are being only asked about the 10%. Where is the 10%?
Iko wapi 10%?
Let us check something from the book of, I've said Deuteronomy chapter 32, verse 14 to 16.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 32
32.
mstari wa 14 hadi 16.
Yes, I don't know why today. Okay. Curds from the herd and milk from the flock, with fat of lamb, rams of Bashan, and goats, with every fineness of the wheat, and you drank foaming wine made from the blood of the grape.
Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Bashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Utakunywa divai, damu ya mizabibu.
Praise be the name of the living God.
Bwana.
Verse 15. But Jeshurun grew fat and kicked. You grew fat, stout, and sleek. Then he forsook God who made him and scoffed at the rock of his salvation.
Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
They stirred him to jealousy with strange gods. With abominations they provoked him to anger.
Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now they ate to their fill. Wake him up. I know you.